Karibu mpenzi mtazamaji katika mfululizo wa vile vipindi vya Kwa Maslahi ya Taifa na Pascal Mayalla. Naitwa Pascal Mayalla na leo tunazungumza na Waziri wa Nishati Mheshimiwa January Makamba, na mambo ya nishati ni moja ya mambo muhimu mno kwa uchumi wa taifa lolote duniani na ni changamoto kubwa, na Tanzania ni nchi ambayo imepata bahati kwenye upande wa nishati. Tuna miradi mikubwa ya nishati zaidi ya ule mradi wa Julius Nyerere Hydroelectric Power. Pia tuna gesi Tanzania na kuna mradi mkubwa unakwenda kuanza wa LNG kuchakata ile gesi. Sasa mbele yangu ni Mheshimiwa Waziri wa Nishati, Mheshimiwa January Makamba. Labda kwa kuanzia tu tukija kwenye gesi. Kabla zamani kuna wakati tulikuwa tunajiridhisha tu kwamba jamani, tukiweza maadamu tuna gesi tukitumia vizuri hatuna haja ya kuhangaika tena na hydroelectric power. Situation ikoje na hii harakati za huu mtambo wa kuchakata gesi huko wa LNG?
Ndio, ni kweli. Sasa gesi na yenyewe ina maeneo matatu. Kuna upstream ambapo ndo kule inapochimbwa kwenye visima, sawa eh? Alafu kuna midstream ambayo ni miundombinu ya processing na mabomba, sawa eh? Na downstream kule inakotumika, sawa. Sasa ili uipate gesi ya kuendesha mitambo ya umeme lazima kuwe na investment kwenye upstream. Lazima visima vichimbwe, viendelezwe, gesi itolewe kwenye visima, iletwe kwenye mtambo wa kuchakatwa, iingizwe kwenye bomba, sawa. Sasa kwa hiyo unaposema unataka kuzalisha umeme mwingi kwa kutumia gesi, lazima uanze kwenye kisima, sawa. Sasa gesi kwenye blocks chini ya ardhi ipo, sawa, lakini visima vya kutoa gesi leo ya kuzalisha umeme mkubwa haipo. Huo ndio ukweli wenyewe. Leo mimi mtu akinipa zawadi kwa miujiza kwamba mtambo huo bup wa megawati 400 wa kuzalisha gesi, siwezi kurun kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu visima havijakuwa developed. Gesi inayotoka pale unit yetu inaitwa MSCF, million cubic feet per day, sawa, inayotoka inayoingia kwenye mtambo na kuja kwenye bomba. Sasa MSCF nilizonazo leo ndio zinanipa umeme ninaopata leo. Nikipata mtambo mpya leo lazima niende kudevelop visima. Sasa kumekuwa na changamoto, na huu ndio ukweli, katika kipindi cha miaka 6 iliyopita cha development ya visima ili kutoa gesi inayohitajika kuzalisha umeme leo. Kwa hiyo sisi tangu tumeingia kwenye nafasi hii, moja ya kazi kubwa ni kuambia TPDC na wale ambao tumewapa hizi blocks za shallow waters na nyingine za onshore kwamba jamani, tunataka gesi, tunataka gesi. Kwa hiyo sasa hivi ndio tunahangaika kuchimba, so kudevelop visima. Gesi ipo chini lakini lazima udevelop kile kisima. Kwa hiyo na hii kazi inachukua miaka 2, sio kazi rahisi. Sasa hilo moja. Kuna gesi kubwa sasa ile ya bahari kuu. Hii ambayo ya haya makampuni makubwa Shell, Equinor, ExxonMobil na wengine ambao tunaongea nao. Hii sasa ndio itakuja kuwa liquefied na kutengenezwa kwenye LNG facility. Na hii kwa sehemu kubwa ni ya kuuza nje ya nchi, ingawa kuna 10% kwa ajili ya matumizi ya ndani. Sasa kiwango hiki cha gesi ni kingi sana. Bahati mbaya kiko bahari kubwa na mazungumzo yake yamekwama tangu 2014 nadhani, hayaendi. Na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alivyokuja, kitu cha kwanza alisema nataka mazungumzo yaishe, kwa sababu uwekezaji huu utakaokuja wa mtambo huu wa kuchakata ni mkubwa, na gesi sasa ya bahari kubwa itakapokuja ni nyingi mno. Hata hiyo 10% kwa ajili ya matumizi ya ndani Ni nyingi kuliko gesi yote ambayo iko kwenye visima vidogodogo hivi tunavyochimba sasa hivi. Lakini sasa tunatarajia kwamba ili tufike hatua hiyo, sio sasa, ni miaka karibu 6 inayokuja. Kwa sababu kujenga mtambo wenyewe tu peke yake si chini ya miaka 4. Kwa hiyo tunatarajia mazungumzo yaishe. Tumeendesha kwa kasi sana, kwa uadilifu, kwa uangalifu. Tunaamini kabisa tumefikia breakthrough. Na mimi nasafiri kwenda kwenye mkutano mkubwa wa makampuni makubwa ya mafuta na gesi duniani kuzungumza kuhusu mradi wa Tanzania na miradi mingine ya LNG, umuhimu wake wa kuharakishwa kutokana na geopolitical developments, mambo yanayoendelea duniani huko katika nchi zinazozalisha gesi ambayo yamepelekea upungufu wa uzalishaji kwa mradi kama wa kwetu kupata umuhimu wa kuharakishwa.
Tukielekea mwishoni mwa kipindi chetu, mafanikio gani makubwa? Baada ya mafanikio changamoto, baada ya changamoto a way forward, tunakuwa tumemaliza.
Tunaanza na mafanikio.
Tuanze na mafanikio makubwa ambayo tunaweza tukajivunia, na huu ni mwaka mmoja wa Rais Samia. Na yepi makubwa ya nyinyi kujivunia kwamba bwana, katika huu mwaka wa Samia, mwaka huu mmoja tumepata mafanikio haya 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 na haya?
Kwenye sekta yetu kwanza tumefanikiwa kurekebisha changamoto kubwa zilizokuwepo kwenye mradi wa Mwalimu Julius Nyerere wa kuzalisha umeme. Na tutakuja kusema huko mbele changamoto zilikuwaje, kwa sababu wacha tu mradi wenyewe, ule mradi una sehemu A, B, C na D. Kuna bwawa, kuna evacuation, yani kuutoa umeme kwenye bwawa kuleta kwa watumiaji, na kwenyewe kuna njia kama 6. Kwa hizi zilikuwa hazijajengwa, sasa hivi tunazijenga. Yani ilikuwa inajengwa bwawa tu. Kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesema tujenge miundombinu ya kupeleka umeme huu Arusha, Dodoma, Dar es Salaam, Tanga na kwingineko. Ni mradi mkubwa sana wa takriban shilingi dola milioni 800, ambao ni karibu shilingi trilioni ngapi, 1.7 hivi, ambao utahakikisha kwamba umeme unafika kila mahali. Kwa hiyo mradi unaenda vizuri, tumesign, wakandarasi wapo, wanaendelea. Kwa hiyo tunaamini kwamba moja ya mafanikio makubwa ni kuhakikisha kwamba mradi ule umesimama kwenye misingi sahihi ya kuweza kufanikiwa, kwa sababu mafanikio ya mradi wa Julius Nyerere sio kumaliza bwawa, ni umeme kutumika kwa watu. Kwa hilo tumelifanya. Jingine tumepeleka mbele mazungumzo ya LNG na kufika mahala ambapo tumekubaliana na wenzetu kuhusu mfumo wa utekelezaji wa mradi au wanaita project commercial structure. Hiki ni kitu kikubwa sana ambacho vitu vingine sasa vitafuatia hapo vidogo vidogo tu vya fedha, kodi na muundo. Sisi tunaamini kwamba mwelekeo kwenye kutekeleza mradi wa dola bilioni 30 sio kitu kidogo. Tumefanikiwa kufanya marekebisho ambayo hayaonekani hadharani wala mafanikio yake hayaonekani kwa sasa, lakini uendeshaji wa jumla wa sekta ikiwemo kuhakikisha kwamba tunapata fedha kwa ajili ya miradi hii, kwanza kuibua miradi hii ya kustabilize grid, kuhakikisha kwamba tunatafuta fedha. Tumefanya marekebisho ya namna ambavyo tunaingiza na kuagiza mafuta nchini. Tumetoa nafuu kubwa zaidi ya mara mbili ili kupunguza maumivu yanayotokana na kupanda kwa bei ya mafuta. Tumeanza utaratibu wa kuunda sera mpya ya nishati jadidifu au renewable energies ili kuweza kuweka utaratibu mzima wa uwekezaji katika miradi ya renewable energies. Kwa viko vitu vingi.
Tukija kila kwenye mafanikio pakosi changamoto.
Ndio.
Changamoto ni kubwa zaidi ni nini hasa?
Changamoto yetu sisi ni rasilimali, kwa sababu sekta yetu ina njaa kubwa sana ya mtaji, sio sekta ndogo.
Kujenga tu lines peke yake, kwa mfano ile line ya Mpwapwa nilokuambia, inaitwa Mpwapwa line, ingawa inaenda mpaka Kiteto, peke yake ni karibu shilingi bilioni 600, unajua, peke yake. Sasa hapo hujagusa Umanyoni huko, hujagusa wapi. Lakini pia tuna miradi ya umeme vijijini ambayo lazima iende kwa kasi na inahitaji fedha nyingi. Kwa hiyo na serikali ina vipaumbele vingi. Kwa changamoto ya kwanza ni hiyo, sisi tunaifanyia kazi.
Unatoa wito gani kwa wadau wa umeme, wadau wa nishati kuhusiana na wizara yako ya nishati?
Kwa wadau wa nishati kwa ujumla, nataka nieleze kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan imedhamiria kukabiliana na changamoto zote zinazohusu sekta yetu, kuanzia mafuta, nishati ya kupikia na umeme. Na kuhusu umeme, miradi ya kupeleka umeme vijijini bado iko pale pale na tutaitekeleza kwa nguvu na kasi kubwa. Kuhusu utendaji wa TANESCO na huduma inayotolewa na TANESCO kwa wateja, kwa maana ya kuunganishiwa umeme kwa wakati, kwa maana ya kujibiwa kero zao kwa wakati, kwa maana ya kupata huduma ambayo wanastahili kwa ujumla wake, na TANESCO kujibu pale kunapotokea kukatika kwa umeme. Kuna mageuzi makubwa sana ya utendaji yanafanyika sasa hivi ndani ya shirika hilo, ili kuweza kuliwezesha kutoa huduma bora zaidi kwa wateja. Tunaamini kwamba shida zilizopo tunazijua vizuri na majawabu tunayajua na tunayashughulikia. Tunahitaji subira na uvumilivu, na tutafika mahala ambapo umeme katika nchi hii utakuwa sio jambo la kero. Kwa ndo nataka kutoa ahadi hiyo kwa Watanzania kwa niaba ya serikali.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri January Makamba kupata muda kuzungumza kwenye kipindi hiki cha Maslahi ya Taifa. Kipindi hiki cha Maslahi ya Taifa ni kipindi ambacho kinatokea kila mwezi na itafika mahali kitakuwa kinarushwa kila wiki, tukizungumzia jambo lolote ambalo lina maslahi makubwa kwa taifa, na nishati ni moja ya maeneo makubwa yenye maslahi kwa taifa. Wapenzi watazamaji, kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha leo cha Maslahi ya Taifa, tukijikita kwenye sekta ya nishati. Lakini kipindi kijacho tutamtafuta mkurugenzi mkuu wa TPDC kutupa maendeleo ya ile miradi ya gesi. Tutamtafuta mkurugenzi wa PURA kutuambia kazi za upstream na downstream zinakoje. Tutamtafuta mkurugenzi wa TIC kutuambia hali ya uwekezaji katika sekta ya umeme inakwendaje, na tutaendelea kuwatafuta akiweko mkurugenzi mkuu wa TANESCO kuona mwendo unaendaje, na tutakuwa tunazungumza na viongozi mbalimbali. Shukrani za pekee kwa mdhamini wa kipindi hiki ambaye hakutaka atajwe, lakini kipindi hiki, wapenzi watazamaji, kiko open kwa ajili ya udhamini wa taasisi nyingine zote ambazo zinataka maslahi ya taifa hili kumuunga mkono mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan katika kuiongoza Tanzania na kuitoa pale alipoikuta kuipeleka kule tunakotakiwa kwenda. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR na kwa niaba ya kipindi hiki, Pascal Mayalla, asanteni na kwaheri.